Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Unajua, mimi naweza kusema kuna vitu ambavyo sisi wa Tanzania pia tunakosea sana, sababu vitu hivyo vingeanza kuongelewa na timu pinzani, timu za kutoka nje ingependeza, lakini vinaongelewa na timu za kwetu ndani. Wapo watu wa ndani hapa hapa ambao labda ni timu pinzani au whatever, wanaongea kitu kama hivyo, ni kitu cha ajabu sana. Na unapozungumzia mtu amepuliziwa dawa, kuna proof gani? Kuna ushahidi gani ambao nani alikuja amepata amepimwa akaonekana amelewa amefanyiwa kupulizia dawa? Kwa hiyo vitu ambavyo ni speculation ambazo hazina ushahidi na si kitu cha ukweli. Wameandika vita lakini hakuna ushahidi wote. Timu zinazokuja hapa wanajitegemea kila kitu. Nikizungumzia kwa mfano kama Vita, walikuja tumewapelekea basi, walikataa, walitafuta basi wenyewe, hoteli walitafuta wenyewe. Tulisikia hata hotelini walikuwa hawali, sijui walikuwa wanakula wapi, chakula chao kinatoka wapi. Kwa hiyo ni jambo walijihudumia wenyewe kila kitu. Kwa hiyo unaposema tena haya, wamesema wamepuliziwa dawa, wamefika uwanjani, wamefika na maski, walijuaje kama kuna dawa? Sio watu washapewa maneno, walishajiandaa, wakakaa kwenye corridor. But then kimetokea nini?
Na Al Ahly mliwahudumia?
Wamejihudumia wenyewe, basi walikubali la kwetu. Lakini hoteli ni utaratibu wa CAF. Kama hoteli na chakula wanajilipia wenyewe, ila usafiri wa ndani tunawapa sisi.
Kwa maana hiyo timu kutoka Kongo ndio ambazo zilikuwa na hofu.
Ndiko na hofu Saura, mbona tuliwapa basi basi.
Waarabu wenyewe hawakuwa na shida na
Hakuwa mimi sijasikia kama Saura au Ahly wamelalamika chochote. Ni hizi timu zetu za hapa Kongo ambazo labda wanakuwa affiliated na baadhi ya watu wa Tanzania, ndio maana inakuwa maneno yamekuwa mengi namna hiyo.
Kwa ni.
Lakini hakuna chochote kinachofanyika, mpira unachezwa uwanjani. Wale Vita tumewapulizia, mbona walianza kutufunga wao? Sitakiwa basi tumewapulizia, si wangelewa wao, tungeweza kuwafunga sisi magoli mengi. Mbona mechi ilikuwa ngumu vile, watu wamepuliziwa madawa, kweli wamepuliziwa, mechi zikawa ngumu namna hii. Kwa ni vitu ambavyo watu wanazidiwa uwanjani. Sisi kusema kweli niwapongeze pia wachezaji wetu na benchi la ufundi pamoja na mashabiki. Ile hamasa tuliokuwepo nayo imeingia kwa wachezaji na wanajitahidi kufanya vizuri katika uwanja wao nyumbani. Kwa hilo ndio jambo kubwa. Kwa hiyo kitendo cha kuona wametoka kutufunga 5, lakini mtu anakuja hapa nyumbani anajitahidi hadi anapata ushindi. Wao labda hawakutegemea, tegemea tumewafunga 5 kuja kwa pia tutawafunga.
Subscribe MCL Digital.